Ikiwa leo ni Desemba 29 mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunajileta miguuni pako tena, tukiwa ni wadhambi, tu dhaifu na hata hatustahili kuitwa wana wako, lakini tunaomba uende ukatusafishe dhambi zetu, katusamee makosa yetu, na Roho yako Mtakatifu akatuongoze ili tusitende dhambi tena. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema chanzo cha nguvu kisichoishiwa. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Mithali sura ya 18 na ile aya ya 10. Neno la Mungu linasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Nimekuwa nikiomba sana kwa ajili ya hekima ili niweke katika machapisho mambo ambayo ikitokea nisiendelee kuishi yawe msaada na nguvu kwa wale ambao watapendezwa kuyatumia. Moyo wangu umejaa shukrani na sifa. Mbingu imejaa mibaraka mingi ya kuwamwagikia wote wanaohitaji hii mibaraka ya thamani. Ikiwa watamwomba Bwana kwa moyo na roho na kuwa na shauku kubwa ya kupokea ili kugawa. Bwana Yesu alipitia kila jaribu ambalo wanadamu wanapitia. Tunasoma kuwa yeye ajua kuwaokoa watauwa na majaribu, kwa kuwa yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote. Alijaribiwa katika asili yake ya kibinadamu ili ajue jinsi ya kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 aya 9 na waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ya 4 aya 15, sura ya 2 aya 17 na aya 18. Ninashukuru kuwa kizuizi hiki cha muda mrefu cha majaribu, huzuni na msiba kimepita. Ninamwona mkombozi wangu ambaye ninatiwa moyo tena kuweka tumaini langu kwake kama chanzo cha nguvu kisichoishiwa. Ninarudi katika huduma yangu nikiwa na ujasiri mpya, ingawa sijui ni lipi litafanikiwa, hili au lile. Kila roho lazima itembee kwa imani. Huduma yetu ni vita endelevu dhidi ya sayansi ya kishetani inayokuja kwa njia ya uongo uliojificha ili ututeke bila kujitambua. Kwa hiyo, malaika wako macho ili kuwalinda wote wanaokesha na wanaoamini na wanaotembea na wanaofanya kazi. Kuna vita endelevu vya kupigana, na hatuko salama hata kwa sekunde moja, isipokuwa tu tunajiweka chini ya ulinzi wa yule aliyetoa maisha yake ya thamani ili amwezeshe kila mmoja anayemwamini kama mwana wa Mungu wakati akikabiliana na mashambulizi ya aina mbalimbali za sayansi ya shetani, kuepuka ufisadi uliomo katika ulimwengu kwa sababu ya tamaa. Anaweza kabisa kwa mwitikio wa imani yetu kuunganisha asili yetu ya kibinadamu na asili yake ya kimungu. Tunatangaza wakati tukitumaini katika ushirika wa asili ya kimungu na kuimarisha juhudi zetu wenyewe, utume wa Kristo duniani, iwepo amani duniani na mapenzi mema kwa wanadamu. Tunawajibika kuongelea juu ya hatari za vita hii dhidi ya maadui wasioonekana na kuvaa silaha wakati wote, kwa kuwa vita yetu siyo ya damu na nyama, bali dhidi ya mamlaka na nguvu na uovu wa kiroho katika anga. Hii ina maana kuwa watu wenye mvuto wataiacha imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Kwa hiyo tunahitaji kuwepo daima chini ya ulinzi wa malaika watakatifu. Katika tafakari zaidi anasema, je, nimevaa kijeshi kwa ajili ya vita ya leo? Je, nimezivaa silaha zote za Mungu ili niweze kusimama? Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.